Mifumo ya umeme katika mabweni na hosteli hizo. Lakini la nne, kuangalia mifumo iliyopo ya uzimaji moto au ya kujihami na majanga kama moto, lakini mifumo ya milango na madirisha kama inaruhusu watu kujiokoa au watu kujiokoa inapotokea changamoto iliyohitaji kujiokoa. Na kama sifa hizo hazitakuwa zimekidhi katika maeneo hayo, basi wachukue hatua mara moja ya kufungia huduma hizo katika shule husika. Sambamba na hilo, tumeamua kwa sababu shule hii haina darasa la saba, tatoa mapumziko mafupi ya wanafunzi ya wiki moja. Takuwa kuna huduma zote za masomo katika shule hii ili kuruhusu wanafunzi wapate faraja na warejee katika hali yao ya kawaida. Lakini kwa muktadha wa jambo hili lililotokea, serikali itashirikiana na wanafamilia kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ya mazishi kwa vijana wetu 10 waliopoteza maisha. Lakini pia serikali itagharamia matibabu ya vijana wetu wote ambao sasa hivi wanapatiwa huduma katika hospitali zetu za wilaya, na kama itahitajika rufaa, basi serikali itasimamia rufaa hizo ili wapate matibabu stahiki, na Mwenyezi Mungu awajalie ili warejee katika hali yao.